Niko na RADACK Chasambi, mchezaji wa Simba Sports Club, nazungumza naye hapa baada ya mchezo wa Mwamnyeto Foundation dhidi ya Dodoma Combine ukimalizika hapa kwenye dimba la Jamhuri. Atuambie kwa sababu naye alikuwepo hapa kushuhudia mchezo huo, lakini pia alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza mchezo huo. Naitwa Memorasia Sylvester, karibu. Chasambi, vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Wema.
Mbona umeshangaa wakati nazungumza?
Hapana, sijashangaa.
Unaweza nikuachie mic?
Kidogo kidogo.
Fungua. Hebu jaribu kwanza.
Ah.
Sawa, ongeleni kwanza kwa mchezo mzuri.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri sana. Nafikiri tunaongoza kwa goli moja huko.
Na hilo goli lenyewe amefunga mheshimiwa.
Ah?
Goli amefunga mheshimiwa, mmeshinda wenyewe wachezaji.
Mheshimiwa ni pati ya timu yetu. Kwa ni miongoni mwa timu yetu, yaani ni mchezaji mwenzetu. Kwa akifunga yeye kama tumefunga sisi.
Chasambi, tuambie comment yako kuhusiana na mashindano haya ya Mwamnyeto Foundation kwa hapa mkoani Dodoma imekuwaje?
Mashindano haya ni mazuri yanaandaliwa. Si ni mashindano, ni mechi za kuchangia.
Hisani.
Yeah. Nafikiri ni nzuri kwa sababu ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Ni kitu kizuri.
Ilikuwaje wakati unapewa taarifa kwamba utakuwepo? Kwa sababu tumekuona kwenye matamasha tofauti tofauti kwa msimu huu, tumekuona kwenye tamasha la Wape Tabasamu, lakini tumekuona pia hapa. Nafasi yako, ila ukipewa taarifa kwamba unaalikwa kwa ajili ya kuja kufanya ama kwenye mchezo huu, unaipokeaje?
Nijisikia vizuri kuja kujumuika na wachezaji wenzangu kwa ajili ya kuchangia watu wenye uhitaji, kwa sababu ni jambo zuri kuchangia watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo nijisikia
Mchezo ambao umekutanisha wachezaji tofauti tofauti ambao mnacheza nao na wengine ambao hauchezi nao, inakuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kucheza na wachezaji kama hao?
Hapana, mimi naamini wachezaji wote sisi ni familia moja kwa sababu tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tukikutana kama hivi pamoja, tunacheza, tunafurahi, ya maisha mengine yanaendelea.
Umeenjoy kucheza na mchezaji gani ambaye hayupo kwenye timu yako?
Mchezaji ambaye nimeenjoy kucheza naye yupo kwenye timu yangu.
Yes.
Wengi
Ambaye hayupo Simba.
hayupo kwenye timu yangu, Isla, Kibabage, walikuwepo na wengine nafikiri kina Sure Boy, yeah. Kina Kibuta, yeah.
Hapo hapo kwa Sure Boy. Sure Boy ni mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu, amekuzidi wewe kwa upande wako. Unamzungumzaje mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo kiwango chake kilivyo?
Ni kweli mchezaji wa muda mrefu, namzungumzia kwamba ni mchezaji mzuri, ana nidhamu, anacheza, tunaona, anaonyesha, anajituma, anajitihada, anajitunza, ndio maana unaona mafanikio yake.
Kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake?
Nafikiri kitu cha kujifunza ni kuwa na nidhamu kama ya kwake. Yeah.
Wewe Sure Boy ana nidhamu ambayo unajifunza kutoka kwake.
Naona ana nidhamu kwa sababu ni mtu ambaye amenitangulia, amecheza mpira sio chini ya miaka 10 na kitu kwenye mpira, kwa hiyo sio kitu kidogo.
Tuzungumzie kidogo bwana, msimu uliomalizika ulikuwaje kwa upande wako, mgumu au mrahisi, licha ya kwamba mmekosa kila kitu kwenye timu yenu?
Msimu ulikuwa mzuri na mgumu pia kwa sababu hatukuweza kufikia malengo ya timu.
Kama mchezaji sasa,
Kwa mimi kama mimi, kwangu mimi msimu ulikuwa mgumu kwa sababu ni mchezaji wa Simba na timu yangu haijaweza kufanikiwa kile kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo timu yangu inapokuwa haijafanikiwa kwangu mimi lazima iwe ni kitu kigumu.
ahadi yako sasa kuelekea kwenye msimu unaofuata ni ipi kwa mashabiki zako?
Sio tu kwa mashabiki zangu, mashabiki wa Simba naweza kusema kwamba waendelee kutuombea hivyo kwa Mwenyezi Mungu, waendelee kuwa na sisi kwa sababu mimi naamini kuna changamoto tunapitia hivyo, hata kwenye maisha ya kawaida changamoto tunapitia. Kwa hiyo mimi naamini waendelee kutuombea kwa mashabiki wa Simba ili msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante.